Viongozi wote wakuu wa chama wapo, lakini wengi wao wamenyamaza kimya bila kuwakemea wanaopromosha matusi, ambao baadhi yao ni viongozi wa makao makuu ya chama. Hii ina tafsiri mbili tu. Aidha, wao ndio wanawatuma kututukana, ama wanachekelea sisi kutukanwa kwa kusema ukweli na kutekeleza kwa vitendo msingi namba 6 wa chama chetu ambao unasema uhuru wa mawazo na matendo. Kwa kuzingatia hali ilipofikia ndani ya chama, baadhi yetu tumeamua kujivua wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huu tumeufikia baada ya kuamini na kushuhudia kuwa uongozi wa sasa wa chama hiki unachepuka kwa kasi mno nje ya misingi ya chama, na sasa chama kimebaki kuwa jahazi ambalo tanga lake limechanika na likakosa mwelekeo, na hivyo kubaki kuyumbishwa kila upande kutegemea na mawimbi ya bahari yanayolipiga jahazi hilo. Hata hivyo, sisi ni wanasiasa na uwanja wa mwanasiasa ni chama cha siasa. Kwa mwanasiasa, chama cha siasa ni kama timu ya mpira kwa mchezaji. Huwezi kuwa mchezaji mahiri alafu ukawa huna timu na unajiita ni mchezaji wa kuigwa. Kwa kuzingatia ukweli huu, hatukusudii kukaa nje ya uwanja wa mapambano ya kisiasa. Tulazimika kutafakari na kuchanganua vyama vilivyopo vya siasa, na baada ya tafakari yetu tumeamua kujiunga na CCM kwa sababu zifuatazo, na hizi ni baadhi tu, sitasema zote maana ni nyingi. Ya kwanza, CCM ya sasa ndicho chama kinachoaksi kwa karibu itikadi, falsafa na sera za ACT Wazalendo ambazo mimi na wenzangu tulishiriki kuziasisi. Wakati tunaanzisha ACT Wazalendo tulisema, na nukuu, chama cha ACT Wazalendo kinalenga kuhuisha misingi iliyoimarisha taifa na sera zake zitalenga kufufua uzalendo, upendo, umoja na mshikamano wa Watanzania wote bila kujali rangi, kabila, dini, jinsia na ufuasi wa chama cha siasa. Na haya maneno yamefafanuliwa katika Azimio la Tabora ambalo linahuisha Azimio la Arusha. Tumejiridhisha kuwa mpangilio wa sasa wa CCM na serikali yake upo katika misingi hii, na serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli inaitekeleza misingi hii kwa ustadi mkubwa mno. Tumeamua kujiunga na CCM ili tuendelee kuwa sehemu ya mapambano ya kurudisha nchi katika misingi yake kama ambavyo tulidhamiria ndani ya chama chetu cha zamani. Namba 2, kujiunga katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Azimio la Tabora katika ukurasa wa 17 na 18 linazungumzia kuporomoka kwa maadili, kwamba ilifikia mahali Watanzania hatuamini tena kwamba mafanikio hutokana na kujitegemea na bidii katika kazi. Watanzania, narudia hapo, Watanzania tulifikia mahali hatuamini tena kwamba mafanikio hutokana na kujitegemea na bidii katika kazi. Tuligeuka kuwa taifa la watu wanaoishi kwa ujanja ujanja, wezi wa mali za umma wakisifiwa na kuchekewa, uongozi na utumishi wa umma ukigeuka kuwa tiketi ya kujitajirisha. ACT Wazalendo tulisema Hali hii haikubaliki na lazima turudi katika misingi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Azimio la Tabora na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ya chama cha ACT Wazalendo. Serikali na Rais Magufuli ipo katika vita kubwa dhidi ya rushwa na ufisadi, na kila mtu anajua. Na leo nchi yetu ndiyo kinara kwa mapambano, ndiyo kinara wa mapambano dhidi ya rushwa. Ukienda Kenya wanamjua Magufuli na mapambano yake dhidi ya rushwa, na waliwahi kusema watatamani Magufuli atawale Kenya na nchi zingine, mpaka kwa wazungu wanajua hilo. Lakini sasa upinzani ambao ndio uliasisi vita dhidi ya ufisadi umegeuka kuwa ndio watetezi wa mfumo wa kinyonyaji ulioitesa nchi kwa miaka mingi. Sisi tumeamua kujitenga na aina hii ya upinzani. Sababu ya tatu ni kujitenga na upinzani unaokerwa na mafanikio ya serikali. Tangu wanachama wenzetu Profesa Kitila Mkumbo na Mama Anna Mghwira walipoteuliwa kufanya kazi katika utumishi wa umma katika serikali ya Rais Magufuli, uteuzi ambao kama chama tuliunga mkono na tamko lilitolewa na kiongozi wa chama kwa niaba ya chama kuunga mkono na kumpongeza rais kwa uteuzi huo. Lakini viongozi wetu wamekuwa wakikerwa na kutishwa na utekelezaji wa majukumu yao, na hususan pale wanapoelezea mafanikio ya serikali ambayo wao ni sehemu yake. Kwa sababu hii kumejengeka tabia ndani ya chama ya kuwazodoa na hata kuwatishia kwa uvua wanachama hawa wanachama wenzetu ambao kwa kimsingi walifanya kazi kubwa katika kukianzisha na kukijenga chama hiki. Kuna asiyejua mchango wa Profesa Kitila Mkumbo. Kama ningeulizwa mwanzilishi namba moja, mwasisi namba moja wa ACT Wazalendo, hata nisingemtaja kutoka hapo, ningemtaja Profesa Kitila. Lakini sasa imefika mahali profesa anatishiwa kufukuzwa wanachama eti kwa sababu anaelezea mafanikio ya serikali ambayo yeye yuko ndani yake, tena akielezea mafanikio ya sekta ile aliyopewa yeye. Tunaamini hii ndio sababu ya msingi ya Profesa Mkumbo kujivua wanachama wa ACT Wazalendo, pamoja na kwamba hakuisema katika barua yake kwa sababu ya hulka yake ya uungwana uliopitiliza. Sasa tunajiuliza, inakuwaje uongozi wetu ukerwe na serikali inayotekeleza yale tuliyoahidi katika ilani yetu, na tena baadhi ya viongozi wenzetu wakiwa ni sehemu muhimu ya utekelezaji wake? Tulisema katika Azimio la Tabora kuwa rasilimali za nchi zinaboresha maeneo ambayo mabilionea na wasaidizi wao wanaishi, na kusahau kabisa kwamba Watanzania wengi wanaishi vijijini na huko ndiko kuna umasikini mkubwa. Hayo tuliyazungumza kwenye Azimio la Tabora. Leo miradi ya maji vijijini iliyokwama miaka mingi inafufuliwa. Wakala wa barabara vijijini umeanzishwa. Mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge uliolala tangu awamu ya kwanza unafufuliwa. Ndoto ya wananchi wa vijijini huko Kaliua, Saranda, Kilosa, Sumve na kwingineko. Kadhalika. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapelekwa kwa wanavijiji baada ya kusevu hela kutoka kwenye udhibiti wa rushwa na ufisadi. Sasa inakuwa kero. Asanteni kwa kunisikiliza. Maswali kama yapo, maana sio lazima jambo ikiwa limeelezewa kwa ufasaha na kwa uwazi, sio lazima maswali, lakini kama yapo nitatajibu.
Na wenzangu pia, kama kuna mtu anataka kuzungumza naweza pia kuongea. Naam.
Naitwa Janet Jovini, mwandishi wa gazeti Tanzania Daima. Nilikuwa nataka kujua idadi rasmi ya wanachama ambao wameungana na tamko lako, wamejivua wanachama na kujiunga na CCM.
Ndio. Okay.
Dada, simu yako ungeiondosha inakudisturb.
Okay. Idadi sio?
Samani, hiyo simu ungeishusha kabisa, yaani hizo mic zina nani?
Hata ya kwangu naona ina
Kwa hiyo tunasikia simu.
Inasikika.
zime.
Unge mute, nashangaa.
Okay, swali lingine? Naam.
Ya, naitwa Saidi Hamisi, natokea Mwananchi.
Ndio.
Baada ya Dr. Mama Nangwira na Dr. Tulia kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna vumi zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba tutegemee wengine tena kufata aidha kujiunga na CCM au kuteuliwa kutokea ACT Wazalendo.
Ndio.
Lakini baadhi ya viongozi mlikanusha swala hili, na leo hii wewe unatangaza unaondoka unajiunga na CCM. Unazungumziaje hilo?
Okay. Lingine?
Okay. Inaonekana wewe ni mzoefu.
Wewe unatokea wapi?
Niko Habari Leo.
Ndio.
Inaonekana wewe ni mzoefu wa kuhamahama vyama. Nini tafsiri yake?
Na mimi nataka nijazie hapa.
Sema unatoka wapi?
Mimi naitwa Tamimu, natoka Clouds. Nataka kujua kwamba
Ngoja kidogo. Inabidi swali liandike vizuri. Wewe unatokea Clouds? Ndio.
Nataka kujua kwamba suluhu ya mwanasiasa kutopata yale ambayo anayatarajia kwenye chama chake ni kuhamia chama kingine ama kuendelea kuyapigania huko huko akiwepo.
Okay. Kuna lingine kwani? Au nijibu kwanza haya?
Ya, ungejibu kwanza.
Jibu kwanza. Ya mwisho?
Naitwa Mariam Mziwanda, natokea gazeti la Uhuru. Karibu. Nilikuwa nataka kujua, nasikia kuna tofauti kati yako na Zitto.
Asante.
Mara ya mwisho mmewasiliana lini? Mawasiliano yenu yakoje?
Haya, kwa hiyo tujibu kwanza haya.
Ungejibu kwanza.
Nafikiri na ngoja wewe atawaeleza ni wale niliowataja. Kwanza niseme kabla hajajibu idadi, wale niliowataja ni wale ambao waliweza kuwasiliana na mimi haraka baada ya kuwa wamekasirishwa na yanayoendelea wakaweza kuja kuungana sisi. Kwa hiyo huenda kuna wengine huko ambao hawakuweza kufika hapo kwa sababu ya mambo ya gharama, kukosa gharama, lakini afisa atawaambia ni wangapi.
Asante katibu. Kama ulivyonitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Mwantumu Mgonja. Nilikuwa ni afisa wa sheria wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Swali la kwanza ambalo ameuliza dada Janet pale kwamba ni idadi ngapi ya watu ambao wanaambatana na sisi, sawa? Kwa idadi ambayo leo tumeweza kuja kufika hapa kuongea na nyie, tuko watu 10, lakini tunategemea watu wengine zaidi wataungana na sisi kwa sababu ni ukweli ambao tumejiridhisha usiopingika na kwa Mtanzania yoyote yule ambaye yuko timamu kwamba Chama cha Mapinduzi kinafuata misingi ya kuhudumia wananchi, na sisi kama wanachama ambao tulikuwa ndani ya ACT Wazalendo, kama katibu wangu hapa alivyokuwa anasema, tuliweka misingi katika Azimio la Tabora. Sisi tulikuwa tunafuata misingi. Kwa hiyo misingi yetu mikubwa ambayo tulikuwa tunaitumia ni misingi ya Azimio la Tabora ambayo demokrasia, uwazi, ufisadi, nini, vitu vyote hivi vinatelekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunategemea watu wengi zaidi watakuja kuambatana na sisi. Asante.
Asante. Sasa naomba nijibu haya yale mengine. La Mwananchi, tutegemee kwamba kulikuwa kuna uvumi. Sikujua huo uvumi kama ulikuwa unasema kuna wengine watateuliwa ama wataenda wenyewe, lakini press ya mwisho alipokuwa naondoka, alipoteuliwa Mama Mghwira, nilikuwa mimi ndo nilitoa nikiwa na kaimu nafasi ya kiongozi wa chama ambaye alikuwa amesafiri nje ya nchi. Kikatiba akisafiri kiongozi wa chama, basi wale wenye viti ambao ndio wasemaji wa kisekta ndio mmoja wapo kwa mujibu wa katiba, mmoja wapo anateuliwa na PAC kwa ajili ya kukaimu nafasi yake. Kwa mimi ndio nikaimu nafasi yake. Na maneno niliyoyatumia ninakumbuka vizuri zaidi. Nilisema, na sio kwamba ilikuwa ni maneno yangu, maneno ya kikao cha kamati ya uongozi taifa. Tulisema kwamba hatuna tatizo la kuteuliwa. Na kama mnakumbuka wale mliokuwepo, mpaka nikasema tunamkaribisha aendelee kuvuna, maana watu wako wengi. Kwa hiyo sio swala la uvumi, sio swala sijui la kitu gani, wala sio swala la propaganda hapa. Lakini unawezaje kujua kwamba kama rais ameteua mtu bila sisi kujua, unawezaje kuproject kwamba atateua wengine? Sasa unless hao waliokuwa nasema walikuwa wameongea naye na rais au sasa siwezi kujua.
No, sijasema kwamba rais atateua wengine.
Ndio umesema kwamba tegemee wengine watateuliwa au watakwenda
Hapana. Watarudi CCM au watakwenda CCM. Na leo hii wewe unaenda CCM.
na Mama Mghwira ameteuliwa lini?
Lisikize swali kwamba baada ya uteuzi wa Dr. Kitilya na Mghwira, mitandao ya kijamii kulikuwa na uvumi kwamba baadhi ya wanachama wa ACT Wazalendo wataenda ACT nani, watarudi Chama cha Mapinduzi. Na leo hii wewe unarudi Chama cha Mapinduzi. Je, kauli yako wewe kwenye mikutano ya nyuma ya viongozi wa ACT Wazalendo mlisema kwamba hamwezi
Hatuwezi nini?
kurudi
Wapi?
huko ambako wewe leo unarudi?
Kurudi wapi kwanza? Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM. Ndio leo najiunga na CCM. Yaani hapa natangaza kujiunga na CCM lakini sijawahi kuwa mwanachama wa CCM. Sasa narudi wapi? Na baada ya Mama Mghwira kuteuliwa, kutoka Chadema wametoka wangapi kwenda CCM? Kutoka CUF wametoka wangapi? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo, yani habari ya mtu na wanachama wake anaamua wakati wowote ule kutegemea na mazingira. Kwa hiyo sio swala la hizo zilikuwa ni propaganda tu. Hizo ni za kawaida tumezizoea.
Hiyo ndio.
Swali linalofuata la Habari Leo, mzoefu wa kuhamahama vyama, nini tafsiri yake? Nimehama vingapi?
Viwili ninavyovijua.
Viwili. Kuna waliohama vitano. Kuna waliohama vitano. Nakumbuka kiongozi mwenzangu tulikuwa naye hapo kwenye ACT, alikuwa UDP, akaenda CUF, akaenda ADC, akaja ACT, leo yuko Chadema. Sasa mzoefu ni nani hapo? Kwa hiyo hilo sio swala. Cha msingi ni kwamba kwanza siasa zote ni dynamic, sio static. Siasa ni dynamic, zinabadilika wakati wowote. Wakati tunapambana, hata wakati tunaandika Azimio la Tabora, hatukutegemea kwamba kuna siku serikali ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza haya tulikuwa tunayaandika. Hatukutegemea. Leo inatekeleza. Wakati tunaandika, hatukutegemea watu ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa ufisadi wakafanywa kuwa nembo ya ufisadi, iko siku wataibukia kwenye vyama vya upinzani na wakafanywa wagombea urais. Hatukutegemea. Lakini leo ndio wako kwenye upinzani, ndio vinara, ndio makamanda kimsingi. Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba kama sasa ufisadi unahama kutoka CCM unaenda upinzani, basi wale tuliokuwa upinzani ambao tulikuwa tunapambana na ufisadi na sasa upinzani umegeuka tena kuwa ndio watetezi wa mifumo ya ufisadi, tunahama na sisi tunaenda kule ufisadi ulikotoka. Maana sisi ni huruka yetu kukaa mahali ambapo hakuna ufisadi.
Clouds unasema suluhu ya kutopata yale unayoyatarajia kwenye chama chako ni kuhama au kupigana humo humo. Inategemea. Kwenye tamko kwenye barua yangu niliyomwandikia kiongozi wa chama niliandika matatizo ambayo nimeyashuhudia ndani ya chama kuanzia 2016. Hata nilikuwa nalivaa maneno niliyoyasema Aprili 25, 2016. Lakini ninaweza kutamka hapa mbele yenu na mnisikilize vizuri na wanachama wa ACT wasikilize vizuri kwamba matatizo ya ACT Wazalendo yameanza baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama wa 28 March 2015. Baada ya uchaguzi ule ndipo tukapokea wanachama wafuasi wa watu waliingia kwa wingi, ndipo wanachama waliokuwemo waliokuwa wafuasi wa misingi wakaanza kuonekana hawana thamani. Hao vijana kinaima kwanza kuonekana hawana thamani, hawajui siasa. Yako mambo mengi ya ndani ambayo najua kuna marafiki zangu waliwahi kuandika, walikuwa mahasimu wetu sana, lakini kuna wakati walikuwa wanaandika ukweli, watu wa maana halisi waliwahi kuandika yaliyokuwa yanaendelea ndani ya chama.